Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kitendo cha kwata ya kimya kimya kutoka uwanjani kinatoa nafasi kwa onesho linalofuata ambalo ni jinsi ya kumwokoa kiongozi au mtu mashuhuri ambaye ametekwa na kushikiliwa na watu wasiokuwa na nia njema au watu wenye nia ovu. Mheshimiwa Rais, onesho hilo litafanywa na kikundi cha makomando kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambao wataonyesha moja ya mbinu za uokozi huo. Ndege unayoiona Mheshimiwa Rais inamleta kiongozi wa kikundi hicho ambapo atakuja kuhakikisha hali ya eneo la tukio na kisha kuongoza mapigano na kuongoza operesheni hiyo. Katika helikopta hiyo kuna kiongozi ambaye ataongoza kikundi hicho cha komando katika kufanya operation ya uokozi. Mheshimiwa Rais, huyo ni kiongozi wa kikundi cha makomando ambao watakuja kufanya operation hiyo, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama ulivyoona, huyo ni kiongozi wa kikundi hicho cha makomando ambaye amefika eneo la tukio, na kama tunavyotambua eneo lolote lazima kuimarisha ulinzi. Alivyotua kutoka kwenye helikopta, ulinzi uliimarishwa na vijana wake walikwenda kuhakikisha kiongozi wao anakuwa salama. Kama tunavyotambua Mheshimiwa Rais, kulingana na hali eneo na jinsi nguvu ya adui ilivyo, kuna njia nyingi za uokozi wa kiongozi au mtu mashuhuri ambaye ametekwa na kushikiliwa. Leo mbinu gani na njia ipi itatumika? Karibu sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu uweze kuona, na naomba nimkaribishe kiongozi wa makomando ili aweze kutuelezea tukio nzima. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hivi punde litaonyeshwa onesho la komandi la uokoaji ambalo kwa lugha ya kitaalamu inaitwa Combat Search and Rescue, na hii itakuwa ni kumwokoa mtu mashuhuri, yani VIP. Onesho hili litakuwa na vipengele vitano na vyote vitakuwa ni vipengele vya kimedani. Kipengele cha kwanza itakuwa ni mapigano katika sehemu zilizojengeka ambapo inasadikika mtu mashuhuri huyu au VIP ameshikiliwa na kufichwa eneo hilo. Kipengele cha pili kitakuwa ni kusimamisha msafara wa maadui ambao unataka kumhamisha mtu mashuhuri huyu kwenda sehemu nyingine, na kusimamishwa kwa msafara huo utasimamishwa na helikopta, na kitendo hicho kwa lugha ya kitaalamu inaitwa helicopter interdiction. Kipengele cha tatu kitakuwa ni uokoaji wenyewe, na hii utafanywa na makomando ambao timu hiyo itakuwa katika magari na kuweza kufanya uokoaji mwenyewe wa mtu mashuhuri. Kipengele cha nne itakuwa ni kuongeza nguvu kwa makomando walioweza kufanya uokoaji, na watatumia helikopta kwa njia ya kamba itaitwa na kipengele, na tendo hilo kitaalamu linaitwa rappelling. Kipengele cha tano ni kumwondoa mtu mashuhuri katika sehemu hatarishi na sehemu ya mapigano, na itaondolewa kwa njia Ya extraction.
Helikopta moja na tatizo. Helikopta moja na tatizo
Kitendo kinachofanyika hapo ni uokoaji baada ya helikopta kufanya interdiction. Timu ya komando ambayo yenyewe imetumia helikopta sasa inaingia kuongeza nguvu na watashuka kwa kamba kwa mtindo wa rappelling. Timu pia nyingine inakuja kuongeza nguvu. Maadui walioshikiliwa wameweza kushikiliwa na waliouawa pia wanaingizwa kwenye magari. Vivyo hivyo gari yao imeweza kuangaliwa kama inaweza kuwa imetegwa mtego wote wa hila na imeangaliwa kwa kifaa maalum ambacho ni mine detector. Wakati wanafanya rappelling na kuja kuongeza nguvu, kwa upande wa ardhini ulinzi ni mkali ili kuzuia adui yoyote kuja kuingilia tukio hili. Sasa helicopter Air Force nao wanahakikisha ulinzi isije adui yote akajitokeza kuja kuwaongezea nguvu maadui wenzake. Kwa wanahakikisha hakuna adui yoyote anayeweza kuja kuongeza nguvu. Wakati haya yanaendelea, tunasubiria helikopta nyingine ambayo itakuja sasa kufanya extraction, kumuondoa mtu mashuhuri huyo aliyekuwa ameshikiliwa kwa njia ya uharaka na kumpeleka sehemu salama.
Baada ya kupata mawasiliano na kujua helikopta iliyokuwa inataka kuja kuondoa kwa njia nyepesi, yani extraction, itachelewa, wanaona wasiendelee kukaa katika eneo ambalo ni hatarishi na wanaamua kumuondoa kwa haraka zaidi mtu mashuhuri huyo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, na huu ndio mwisho wa onesho la uokoaji la makomando. Helikopta hiyo inapiga saruti na kuondoka.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na waheshimiwa viongozi, hakika wanajeshi wetu wanastahili pongezi. Makofi mengi kwa makomando wetu. Jeshi letu oye! Jeshi letu safi! Mheshimiwa Rais, tuko vizuri. Asante sana.